A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika siku hii ya leo, biidhnillahi alkarim, tunakwenda siku ya leo kwenda kulitazama jina la Al-Hakamu. Al-Hakamu ni moja kati ya majina makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu yenye kuhukumia jambo. Hivyo basi, walillahi alhamdu, kila mmoja katika sisi ahakikishe kwamba anakwenda kulitumia vizuri jina la Al-Hakam pale ambapo atakuwa amenyanyaswa, kama vile kulogwa, kama vile kuibiwa, kama vile kushtakiwa pasipokuwa na ukweli, kama vile kutiwa maradhi ambayo hayana mpangilio wowote, kama vile kudhulumiwa mali yako na haki yako. Basi kwa haya yote ambayo utakayoweza kufanyiwa na mfano wa hayo, basi usipate tabu wala usipate shida. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uende ukalitumie jina lake la kushtakia mazito ambalo sio lingine bali ni Al-Hakamu. Hii Al-Hakamu ukikithiri sana kuisoma itakwenda kukusaidia kurejesha ubaya pale ambapo umetoka. Wapo watu huwaloga wenzao, wapo watu huwatia nuksi wenzao, wapo watu huwatia hasadi wenzao, wapo watu huwafanyia ukiritimba wenzao, ukiritimba kama wa fitna na mambo kadha wa kadha. Kuna fitna makazini, fitna mabiasharani, na fitna hata katika majumba yetu, katika ndoa zetu, kutengeneza al-adawa baina almutazawijina, uadui baina ya wanandoa. Haya yote yanakwenda kutengenezwa na watu. Sasa nini cha kufanya? Nenda kairejeshe fitna hii, nenda karejeshe uadui huu, nenda karejeshe madhila haya kwa kutumia jina la Al-Hakamu. Ni jina ambalo kazi yake ni kwenda kuhukumu kile ambacho umefanyiwa alafu hujaridhika nacho, lakini umefanyiwa katika hali ya kuonewa. Kwa hiyo fanya juhudi ipasavyo, ili mradi uweze kulitumia jina hili la Al-Hakamu ili uweze kurejesha ubaya pale ambapo umetoka. Aliyekuadhibu, aliyekudhuru na kukuletea matatizo, basi na yeye ampate zaidi ya hayo, ili aone utamu na ladha ya matatizo ambayo amekuletea. Inawezekana aliyekuloga humjui. Dua hii unapoisoma usimtaje mtu jina, mwambie ya Rabbi, aliyenifanyia basi na yeye mrejeshee yanayotoka kwangu, mpe yeye, lakini tena umpe mara mbili ya hichi kitu ambacho ninacho mimi. Lakini kadhalika haya yote ambayo utakayokwenda kuyafanya, hakikisha kwamba unakwenda kumshtakia Mungu arejeshe ubaya kwa kutumia jina la kushitaki, jina la hukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi turudi katika hili jina la Al-Hakam. Kwanza kabisa, kabla ya kuelezea jina letu la Al-Hakam, ninakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika darasa letu, darasa ambalo limekuwa likiendelea kila siku, walillahi alhamdu, na kuomba nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, kabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa ni wa kwanza katika wale ambao watakaokuwa ni wenye kupata faida katika madarasa yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Nenda ka subscribe, ka like, ka comment na kufanya mambo mengine. Jambo la pili, tulitoa leo Majibu ya wale ndugu zetu ambao walikuwa wameweka majina yao katika comment. Leo tumetoa majibu, walillahi alhamdu. Lakini baada ya kutoa majibu tunaenda na jina la Allah leo Al-Hakamu. Kadhalika tukitoka katika hili jina la Al-Hakamu ndipo tunarudi tena katika majibu ya wale wengine ambao wameweka majina yao katika comment. Kwa hiyo naomba hivyo tuelewane. Jambo lingine la pili, kwa wale ambao wanaohitaji vitabu vyetu vya majina ya Allah tunavyo na tumevitengeneza, na majina haya yana tafsiri zake na kila kitu. Basi gharama zake utalipia shilingi 11,000 ili mradi tuweze kukupatia kitabu hichi, lakini utatuma kwa njia ya simu yetu ya namba hii ambayo tunakuwekea hapo. Lakini vile vile gharama hii tunakwenda kuifanyia, hatuna zaidi ya kuifanyia ujenzi wa studio yetu. Kwa hiyo ukipenda kutuma 15, 20, 30, 100,000, yote na yote itakuwa ni kheri. Lakini pia tunaomba tuwaeleze kwamba yoyote ambaye atakayejitolea na kusema yuko tayari kutuchangia nondo ambazo zinahitajika tena katika ujenzi wetu, basi insha Allah ukatoa nondo mbili, nondo moja inauzwa shilingi 23,500 na mfuko mmoja wa cement unauzwa shilingi 17,500 hapa katika maduka yetu. Kwa hiyo ukipenda kusema wewe utatoa mifuko miwili au mifuko mitatu, basi walillahi alhamdu tutanunua hii mifuko, ama utatoa nondo tutanunua, ama utatununulia mbao tutanunua, na tutakutumia katika WhatsApp ili uthibitishe risiti yetu tuliyokuonesha ni ya kile tulichokinunua. Lakini na wewe tutakupa zawadi ya kukufanyia dua wewe pamoja na familia yako. Ikiwezekana dua hiyo itafanyika kubwa na nzito, na utaweka nia yako endapo utakuwa umetoa swadaka ya kwamba umeamua kutununulia nondo zako mbili ama nondo tatu, tano, ama mbao tatu, ama utaweza kutolea swadaka ya simenti tatu ama moja ama mbili, chochote kile ambacho wewe utakachokuwa unakiweza kukifanikisha, basi hebu pigana nacho ili mradi sisi tuweze kumaliza ujenzi wetu. Ujenzi wetu umesimama, lakini tunatarajia sana nguvu zenu ili tuweze kufanikisha ujenzi wa studio, studio ya kurusha habari za dini na studio ya kuendelea kusupply kurusha habari za dua pamoja na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunaombeni msaada wenu katika ujenzi wa studio yetu, ambayo studio hii itakuwa ni kheri kwa watu wote duniani na itakuwa ni faida kwa watu wote duniani itakapokuwa ikirekodi maudhui mbalimbali. Sasa tunarudi katika jina letu la Al-Hakam la kumshtakia Mungu. Naomba mnisamehe kwa maelezo hayo, kwa sababu lazima tufikie hatua tuseme hayo kulingana na hatua tuliyofikia insha Allah. Insha Allah tunakwenda katika jina letu la Al-Hakamu. Hili jina la Al-Hakamu, kwanza kabisa tukianza na neno he tunapata herufi 8 katika uzito wake. He tunapata herufi 8, kaf tunapata 20 na mim tunapata 40. Kwa hiyo hakamu jumla yake lina uzito wa nambari 68. Kwa jina ile hakam uzito wake ni 68. Lakini je, maana yake ni ipi katika ile jina la Al-Hakam? Al-Hakam kwanza kabisa ni mwenye yani Al-Hakamu yule ambaye anahukumu, yani hakimu. Nani sasa huyo hakimu? Hakimu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayekusudiwa hapa. Lakini pia jina hili limetajwa katika Qur'an. Katika sura gani? Katika sura ya 6 aya ya 57. Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillahi, inil hukmu illa lillahi, inil hukmu illa lillahi. Nafikiri aya hiyo ni dhahiri kabisa, inafahamika. Inil hukmu illa lillahi, kamwe hakuna hukumu Hakuna hukumu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani manake hakuna hukumu bora stahiki ila hukumu zote anazihukumu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndizo hukumu za haki. Sasa yeye Mwenyezi Mungu huamua yaliyokuwa ya haki, na daima yeye ndiye aliye muamuzi asiyemithilika. Mwenyezi Mungu ni muamuzi asiyemithilika, yani hafanani na chochote katika maamuzi yake, lakini yeye ni muamuzi wa haki na wala hawezi kumnyanyasa mtu na hawezi kumdhulumu mtu haki yake. Mwenyezi Mungu yeye ana sifa hiyo, kwa sababu yeye sisi sote ni waja wake. Lakini kadhalika yeye ndiye aliye hakimu huyu Mwenyezi Mungu. Bado tunakwenda katika tafsiri ya hilo jina al-hukmu, al-hakamu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye hakimu, tena aliye mwenye kutambua hukumu nzuri stahiki. Yeye Mwenyezi Mungu anatambua hukumu stahiki sahihi kabisa, ambapo hapana wa kurejesha maamuzi yake. Yaani Mwenyezi Mungu anachokiamua hakuna wa kurejesha maamuzi yake. Kikitoka kimetoka, hakiwezi kurudi nyuma. Akiamua kwamba hapa leo tuwaletee tsunami, tuwaletee gharika, tuwaletee nini, hata waje waganga na waganguzi hawawezi wakaweza kuzuia gharika la Mungu. Mungu akiamua kahukumu, amehukumu, hukumu yake hairudi nyuma. Kwa hiyo hapana Mungu mwingine zaidi ya yeye mwenye kuweza kufanya jambo lolote, na yeye ndio anayeleta hukumu baada ya hukumu yake. Huleta hukumu baada ya hukumu yake. Yani anakuhukumuni sasa hivi, anakuadhibuni, alafu anakuleteeni hukumu ya kukuhurumieni, sasa mkae sawa. Kwa hiyo Mungu huleta hukumu baada ya hukumu, na yeye ndiye aliye hakimu baina ya waja wake. Hakuna hakimu duniani kwa waja wote waliopo isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye hakimu kwa waja wake. Haya yote ni translate tafsiri ya jina la Al-Hukmu au Al-Hakamu, tafsiri ya jina hili. Kwa hiyo hakuna anayetenda hukumu baada yake au baada ya hukumu yake, na yeye ndiye aliye hakimu baina ya waja wake, lakini aliye mwenye kuidhihirisha haki. Mwenyezi Mungu anaidhihirisha haki na uiweka mbali ile haki isiweze kukaribiana na batil. Lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye aliye mwenye kufanya usawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kufanya usawa kwa mwenye kudhulumiwa. Na ndio maana tukasema wewe ambaye unakwenda kudhulumiwa, soma jina hili, utaona vita na utaona raha ya kile ambacho kitakachokwenda kutokea mbele yako. Yeye ndiye hakimu wa mwenye kudhulumiwa, anaweka usawa kwa mwenye kudhulumiwa na aliye dhalim. Yani wewe ukidhulumiwa na jitu dhalim, basi tumia jina hili, Mwenyezi Mungu atakwenda kuleta mapingamizi makali sana. Katu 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 haitotokezea katika ahadi yake Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuikhalifu. Anachokiahidi ni mwenye kutimiza, na vile vile kwa yeye hana shaka yoyote ile, wala katika kazi zake hakuna aibu yoyote ile. Na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametimia kwa kila sampuli, na juu ya nafsi zote zile ambazo ziko chini yake Allah alizoziumba, basi zinapata haki ipasayo na bila kuweza kufanyiwa unyanyasaji wa hali yoyote ile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utendaji wake, tunakwenda katika utendaji wa hii sura. Utendaji wa sura hii kwa yule ambaye sasa anataka utendaji wa aya hii kwa yule ambaye anataka kuitumia sasa jina hili, utendaji wake ni kama upi? Naomba tusikilizane kwa umakini ili mradi tupate kwenda kuelewa nini utendaji wa hichi ambacho tunachokwenda kukisoma kwa muda huu wa sasa. Tena yoyote ambaye anataka kurejesha ubaya kwa mtu ambaye amemfanyia ubaya na yeye akataka kurejesha ubaya, faliyatafadhal, Fanya haya ambayo tunayokueleza. Nini cha kufanya? Kwanza, amka usiku. Itapendeza sana kama utakuwa ni usiku wa Jumamosi au kama utakuwa ni usiku wa Jumanne, sio tatizo. Amka wakati wa usiku, swali rakaa mbili. Wakati unaswali rakaa mbili, rakaa ya kwanza soma Suratul Fatiha na utaunganisha na Suratul Lahbi, yani tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab, mpaka mwisho wa hii sura. Utakwenda kurukuu, utasujudu, utamaliza, alafu utarudi katika rakaa ya pili, soma Suratul Fatiha. Baada ya hapo utaunganishia na Surat Alam Tara, Suratul Fil, yani alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Kwa hiyo utasoma hiyo mpaka mwisho wa Surat Al-Fil, yani Alam Tara. Kisha baada ya kusoma dua hiyo, hapo sasa utakuwa umefungua dua yako. Kisha baada ya hapo utaanza kuisoma ya Hakamu, ya Hakamu, utaisoma mara 1000. Utasema ya Hakam, ya Hakamu, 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 ya Hakamu mara 1000. Ukishasoma ya Hakam mara 1000 biidhnillahi alkarim, basi utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, nakuomba nifanyie hukumu dhidi ya wanaonifanyia mabaya. Mimi siwajui ya Rabbi, wewe unayajua, unawajua. Usimtaje mtu jina, jisemee mwenyewe, ya Rabbi simjui. Hata kama unamjua usiseme, sema tu ya Rabbi simjui, wewe ndio unayemjua. Pengine ninayemjua mimi akawa si husika, labda kafanywa kuwa ni kivuli tu cha kuja kuonekana kwamba yeye ndo ananifanyia ubaya, lakini kumbe kuna mwingine wa pembeni yake anayemtumia huyo alomfanya kivuli. Ya Rabbi, nakuomba muadhibu anayenisumbua na kuninyanyasa na kuniletea shida. Kwa utasema maneno hayo huku ukisema ya Hakam, ya Hakam mara 1000, na baada ya hapo sasa utadumu na utakithiri kulisoma jina hili ya Hakamu mara 1000 kila utakapokuwa unamaliza swala. Tumia jina hili kwa muda wa mwezi mmoja. Soma ya Hakamu kwa muda wa mwezi mmoja. Tumia jina hili kwa muda wa mwezi mmoja. Ukilisoma jina hili katika muda wa mwezi mmoja, basi walillahi alhamdu, utaona majibu yatakayojitokeza kwa uwezo wa Allah. Ndani ya mwezi mmoja utasoma ya Hakam, ya Hakam, ya Hakam. Jina hili walillahi alhamdu litakuonesha maajabu mazito. Utakwenda kumuadhibu yule adui yako ambaye amekuletea fujo. Utakwenda kumuadhibu yule adui yako ambaye amekuletea shida na kashikashi. Utakwenda kumuadhibu yule adui yako ambaye anakuloga na wewe hujui, yule ambaye anakufanyia dhulma katika biashara yako, yule ambaye anakufanyia uchawi katika nyumba yako pamoja na familia yako. Yoyote yule, wewe utakwenda kumshtakia Mungu, na wallahi wa billahi, na kuwapia na kukuhakikishia utakwenda kuwa umemuadhibu kwa adhabu iliyokuwa kali sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile jambo la pili, atakayedumu katika hali ya kudhukuru jina hili wakati wa usiku, kadhalika nyakati za usiku, akautumia ule ule usiku pia akiwa katika hali ya kuwa na tohara kamil, akalitaja jina hili kwa wingi kwa kiasi hicho cha 1000, basi Mwenyezi Mungu atajaalia, Allah mtukufu atajaalia undani wake kuwa mahali pasiri sana. Yani yeye atakuwa ni mahali pa sehemu za siri, yani atakuwa yeye anabaini, na maanisha kwamba siri nyingi za watu atakuwa anaziona. Inawezekana wewe ukafanya jambo lako kwa siri kabisa, lakini usitangaze, lakini yeye huyu mtu anayesoma jina hili Al-Hakam anaweza akalala akapata ndoto kwamba wewe kuna pesa fulani umezipeleka sehemu fulani na zingine sehemu fulani, au wewe una matatizo fulani, au kumetokea tatizo fulani, na kweli hilo jambo litakuja kuonekana na litadhihirika. Inawezekana mtu kafa, alafu wewe unafichwa hutaki kujua, basi wewe utaona direct ndani hata ya ndoto au hisia zote zitakujia kwamba mtu fulani amekufa. Hutokaa ukafichwa siri yoyote. Yaani mtu na mtu wakaongea siri yao, alafu akasema tusimwambie fulani, huyu fulani tusimueleze, hii ni siri yetu sisi wawili. Basi nataka nikuhakikishie ile siri wewe wa hawatokwambia, na wala hakuna mtu katika wawili hao atakayemkiuka mwenzake akaja akakueleza, lakini wewe utaipata siri hiyo na utaweza kujua nini walichokuwa wanakikusudia. Hilo ndilo jina la Al-Hakam, linavunja vunja mpaka siri la wanaotengeneza siri. Wewe inavunjika ile siri na unakwenda kuijua wewe. Ni uzuri ulioje kwa kulitumia jina hili la Al-Hakam. Lakini pia vile vile jina hili linakwenda kukuletea nuru ya mvuto na muonekano. Walillahi alhamdu. Moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kutendwa na jina hili ni kwenda kukuletea nuru, ni kwenda kukuletea mvuto na ni kwenda kukuwekea mwanga katika mwili wako. Walillahi alhamdu. Jitahidi sana kulitumia jina hili uende ukapate nuru na vile vile uende ukarejeshe ubaya kwa yule mtu ambaye amekuwa akikufanyia ubaya kila siku. Walillahi alhamdu. Nenda kaurejeshe ubaya huo ambao umekuwa ukifanyika katika moyo wako, katika mwili wako na katika fikra zako na katika familia yako. Insha Allah. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa na utakwenda kulitumia jina la Al-Hakamu ipasavyo ili kuleta hukumu mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu ahukumu kile unachofanyiwa kibaya na kumshtakia Mungu, na Mwenyezi Mungu arejeshe yale uliofanyiwa, ayabebe, ayarudishe kule kule kwao kwa waliokukusudia kwa ubaya. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanal malikil quddus, Allahu akbar. Ni mambo makubwa hayo ndugu zangu. Sasa nakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe, inshallah naomba uende ukabonyeza alama ya kusubscribe, uende ukalike pamoja na kucomment. Lakini vile vile habari zetu za majina bado tunaendelea kuzifanya, tusiache na tusikate tamaa kuweza kuweka majina yetu. Inshallah kufikia hapo ulikuwa ukizungumza nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia al-Maruf kama Uncle K, ninayepatikana katika mji wa Dar es Salaam. Walillahi alhamdu. Inshallah nambari zetu za simu kwa yule ambaye anatamani kuweza kujua baadhi ya mambo na kuweza kuuliza, basi utatumia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Namba hizi unaweza ukazipata kwa njia ya kawaida na vile vile unaweza kuzipata kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia pia ya message za kawaida. Inshallah usipende sana kutuma message, ni aula zaidi kupiga au aula zaidi kutuma message kwenye WhatsApp, inakuwa ni nyepesi kuweza kuonekana zaidi kuliko sekta zingine. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba sitokuwa nimezungumza mengi, lakini kwa hayo ambayo nimekufikishieni niseme kwamba wal afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako al-akhi Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu al-ma'ruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.